Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena kutazama kile ambacho kimeweza kuendelea katika sehemu mbalimbali. Lakini kubwa kwa siku hii ya leo ni serikali ya Kenya imeingia katika mazungumzo na China kuhusu uwezekano wa kubadilisha sehemu ya mikopo yake inayolipwa kwa dola za Kimarekani sasa iwe inalipwa kwa sarafu ya yuan ya China, pamoja na kuongeza muda wa marejesho ili kupunguza shinikizo kwenye fedha za umma. Waziri wa Fedha John Mbadi amesema hatua hiyo inalenga kutoa nafuu katika ulipaji wa madeni, kwani taifa hilo kwa sasa hutumia takriban dola bilioni 1 kila mwaka kulipa mikopo ya China, ambaye ndiye mkopeshaji mkubwa zaidi kwa Kenya. Kwa mujibu wa Mbadi, kubadili ulipaji kutoka dola kwenda yuan kunaweza kupunguza gharama za riba kwa karibu nusu, huku akisema kuongeza muda wa marejesho kutotoa nafasi pana zaidi ya kifedha kwa serikali. Taarifa ya Bloomberg imeeleza kuwa malipo ya mikopo kutoka benki ya uagizaji na uzalishaji wa nje ya China ambayo ni Exim Bank yanatarajiwa kuchukua robo ya ulipaji wa deni la nje katika mwaka wa kifedha unaoishia Juni 2025, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2025 deni la nje la Kenya lilikuwa dola bilioni 40.5 huku dola bilioni 14.4 zikidaiwa na Benki ya Dunia, dola bilioni 7.52 kwa wawekezaji wa Eurobond. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.